Mashabiki hawaridhiki na kile ambacho klabu yao ya Simba inakifanya. Yaani ukiitazama sasa hivi klabu ya Simba namna ambavyo inacheza, kila mmoja anazungumza ya kwake. Wengine wanasema kwamba pira halieleweki, wengine wanakuambia kwamba bora alama tatu, wengine wanakuambia kwamba hii Simba bado iko vizuri tu, inajengeka ili kujiweka sawa na endelee kushinda kwenye kila mchezo. Sasa mpira ambao wanacheza klabu ya Simba umekuwa na sintofahamu, hasa ukilinganisha na aina ya wachezaji ambao waliopo. Lakini kuna taarifa kwamba tayari kuna mambo hivi hayapo sawa ndani ya klabu. Licha ya timu kuweza kushinda, wanapambana kwa ajili ya kupata matokeo, lakini bado imeonekana kwamba ndani ya klabu hiyo kuna migogoro baina ya baadhi ya wachezaji na kocha Robertinho. Sasa kabla sijakupatia taarifa hii kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kumbuka kwamba Instagram pamoja na Facebook unatumia jina la Chicharito JR Presenter. Baada ya mpira ambao unachezwa kuto kueleweka kwa upande hasa wa mashabiki, wamezungumza mambo mengi, lakini baada ya kufuatilia kiundani zaidi ni kwamba kuna mgomo baridi chini chini ndani ya klabu hiyo, hasa kwa yale ambayo yanaendelea. Kwa taarifa tu ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawauelewi mfumo wa mwalimu Robertinho, namna ambavyo amekuwa akiapproach kwenye kiwanja cha mazoezi, lakini pia ukiachana pia hata kwenye kiwanja cha mazoezi na namna ambavyo anakwenda kuapproach match, na ndio maana mara nyingi wamekuwa wanaonekana kwamba dakika 45 kucheza vizuri, kipindi cha pili timu imekuwa haieleweki kutokana na namna ambavyo wamekuwa wanacheza. Sasa kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao moja kwa moja hawajaweza kutajwa majina, lakini imeonekana kwamba kwa upande wao wanataka kocha huyo hasepe ndani ya klabu hiyo kulingana na aina ya mfumo ambao amekuwa akiupanga ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wa mwalimu Robertinho amekuwa anajaribu kukiweka kikosi chake vizuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kama hivi hawahitaji ndani ya kikosi hicho. Wapo ambao wanajiuliza kwamba ni kwa nini mwalimu Robertinho afanye rotation ya kikosi chake, ni hasa kutowaamini wachezaji wengine ambao wapo nje ya kikosi hicho. Lakini pia kwa taarifa tu ni kwamba kocha Robertinho kuna uwezekano mkubwa ni kwamba akakalia kutikavu ndani ya klabu hiyo kama anaweza au kama inaweza ikatokea pia akapoteza baadhi ya michezo ambayo kwa upande wao, kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji. Ni kama hivi amewekewa mtego pia na viongozi. Anaendelea kushinda, lakini kwenye mpira namna ambavyo Simba wanacheza ni kama hawauelewi hivi. Kwa hiyo kama hawauelewi, ya maana kwamba kitu pekee ambacho anakihitaji ni kuiona kwa upande wa klabu hiyo icheze vizuri zaidi. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye eneo la golini, katajwa pia beki mmoja, katajwa pia baadhi ya viungo ndani ya klabu hiyo pamoja na mshambuliaji mmoja, ambao hawa pia ni kama hivyo wana mgomo baridi, hasa kutokana na namna ambavyo timu inacheza. Ni kweli kwa upande wa mwalimu Robertinho anahitaji kuifanya Simba ibadilike kulingana na aina ya uchezaji ambao unachezeka, lakini itakuwa ni ngumu hasa kutokana na baadhi ya wachezaji kutoamini kwa kile ambacho mwalimu Robertinho anakitoa, na ndio sababu kubwa zaidi ambayo imetajwa pia kwa upande wa klabu hiyo kucheza vibaya zaidi. Yani ukiangalia kimfumo ni kama hivi bado hawaridhishi namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo hata pia kwenye mechi ya kimataifa ambayo inafuata huenda ikazua maswali mengi zaidi kama Simba itapoteza mchezo huo.